Kila Mtanzania ana haki ya kujipatia fedha kwa njia yoyote ili mradi tu ni ya halali. Hata hivyo, matumizi ya pesa hizo huweza kumweka mtumiaji matatani ikiwa hajui lolote juu ya sheria na taratibu zinazoelekeza juu ya namna ya kutumia fedha hizo. Siku za hivi karibuni zimeonekana picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha watu wakitumia fedha kwa namna ambayo imetafsiriwa kama udhalilishaji wa fedha. Kutokana na matukio hayo, Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa taarifa rasmi juu ya suala hilo. Taarifa hiyo imewataka wananchi kuheshimu fedha ya Tanzania kwani ni moja ya alama za taifa na kuonya kwamba kudhihaki na kukejeli noti ni kosa la jinai. Taarifa hiyo imetoa onyo hilo kutokana na siku za hivi karibuni baadhi ya watu kuonekana wakirusha noti huku wakicheza na kuzikanyaga kana kwamba ni karatasi za kawaida zisizoheshimika. Jambo hili ni dharau kwa serikali inayotumia gharama kubwa katika utengenezaji wa noti hizo, inaeleza taarifa hiyo. Benki Kuu imeendelea kueleza kuwa kuonyesha dhihaka au dharau kwa noti au sarafu za Tanzania ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 332A cha mwenendo wa makosa ya jinai, yani Penal Code sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Kifungu hicho cha sheria kinasema mtu yoyote bila mamlaka kwa kunuia akikutwa anaharibu, anakata au anachanachana noti yoyote ya benki au fedha ambayo inatumika kihalali atakuwa anatenda kosa na atahukumiwa kutoa faini ya shilingi 5,000 kwa kila noti iliyoharibiwa au akishindwa adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja. BOT imemalizia kwa kutahadharisha wananchi kujiepusha na vitendo hivyo na kueleza kuwa sheria zitachukuliwa kwa mtu yoyote atakayekutwa anafanya vitendo hivyo. Endelea kaa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News pamoja na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.